Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kuletea tumekutana kwa nafasi zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Anjella, aliyekuwa msanii kutoka KONDEGANG, kutoka kwa Harmonize Jeshi. Anjella bana, siku ya jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Harmonize. Ilikuwa ni siku ambayo Harmonize alikuwa anatimiza miaka 29 na yeye pia akaweza kushare na sisi akishukuru Mwenyezi Mungu kuweza kumfikisha hapo. Bado ni mdogo sana na bado ana ndoto nyingi sana, anatamani kufika mbali kuliko hapo alipo. Kwa sababu miaka 29 licha kuwa hatujui kesho yetu ni ipi, kama ilivyokuwa kwa Costa Titch, mwamba ambaye alikuwa na miaka 28 tu, ndo kwanza alikuwa na 28, alafu mauti akawa amemkuta jukwani. Kwa hiyo Harmonize ana ndoto nyingi sana, ila anamuomba Mwenyezi Mungu aweze kumlinda, aweze kufika mbali na atimize baadhi ya malengo ambayo anatamani kuyafanya. Na siku ya jana nadhani Kapteni anaweza kuwasogezea katika kitu ambacho aweza kuahidi ni kumjengea mke wake ambaye mzazi mwenzie, sio mke wake by the way, mzazi mwenzie ambaye ni Mama Zureha. Aliweza kumwahidi atamnunulia nyumba, lakini pia atamjengea, atamnunulia gari, atamjengea nyumba. Sasa Anjella bana ameweza kupongezwa na watu kwa kitendo ambacho ameweza kukionyesha. Wanasema kwamba licha ya kuwa alijitoa pale KONDEGANG, ameweza kumkumbuka bosi wake kwamba leo ni siku ya kumkumbuka kuzaliwa ya aliyekuwa bosi wangu ambaye aliweza kunishika mkono. Kipindi hicho mimi nilikuwa sijulikani, kipindi hicho mimi watu wengi walikuwa wanijui, walikuwa wananijua ni baadhi tu ambao walikuwa wanakutana na mimi mtaani nikijaribu kuimba, nikijaribu kujitafuta, lakini mwamba ambaye alinishika mkono nikatoa nyimbo tofauti tofauti, nikajulikana Anjella, brand yangu ikakuwa ni Harmonize. Kwa hiyo amemkumbuka pia, licha ya kuwa kuna watu wengine pia wanakuwa na positive wanakuwa na negative mind, wanafikiria kwamba anajipendekeza kwa sababu toka ametoka KONDEGANG hatujamuona akifanya kazi yoyote. Kwa hiyo wanadai kwamba upepo umezidi kuwa mgumu kwa upande wake, kwa hiyo anatafuta namna kujirudisha kwa Harmonize, lakini yeye ameweza kushow love tu, ameshow upendo kwamba aisee, bosi wangu leo kweli umezaliwa, nakumbuka tulikuwa tunafanyaga vitu kama hivi. Ameweza kumpost yeye kwenye page yake ya Instagram Anjella huyu akamposti Harmonize kwenye Insta story na kumuishi heri ya siku ya kuzaliwa kakaangu Harmonize. Ni upendo wa hali ya juu sana, ni kitu ambacho ni kizuri. Unajua, si kwamba unapotoka kwa mtu basi utengeneze chuki, utengeneze bifu, utengeneze kitu ambacho yani hautakuja. Unasema kwamba mimi bana huyu potelea mbali, sitaki tena kuwa naye karibu, sitaki tena siwe hivi. Hapana, maisha yako hivyo. Kwa hiyo Anjella yeye amebidi kuonyesha upendo kwamba bana yule ni mtu wangu, ni brother wangu ambaye amenishika mkono nikafika hapa nilipofika. Kwa namna moja nyingine, japo itokea sitofahamu za hapa na pale, tulikuwa kila mtu akapita njia yake, lakini still tamkumbuka sababu alinishika mkono. Wasema kwamba Anjella amemtakia heri ya kuzaliwa bosi wake wa zamani Harmonize. Wasema kwamba hivi nani aliyependagwa na Wema ile kipindi cha ya Moto Bendi, na hisi mpaka leo atajuta kuchezea fursa. Hivi ni nani alipendagwa na Wema? Wasema kwamba wakaimbaga na wimbo. Wasema ni nani vile jamani, nishamsahau. Okay. Wasema safi sana SS, usisikilize ya walimwengu, kumbuka mema Anjella, bila yeye tusingekujua. Hongera sana, kikweli umefanya kitu kikubwa mno, na ndo ungwana unatakiwa uwe hivyo. Usisikilize maneno ya watu wala watu watasema nini. Wewe fanya kile kitu ambacho moyo wako unakwambia ufanye. Wanasema kwamba hana mwelekeo siku hizi huyu dada, ameshaamua anatafuta namna kujirudisha taratibu kwa Konde Boy, anatafuta namna ya kujirudisha taratibu kwa Konde Boy. Atarudi tu huenda, kwa sababu Harmonize pia wasanii wake hana. Washabaki wawili tu, ni chama ya watu wawili sasa hivi, ni yeye pamoja na Ibra. Na zamani alikuwa na wasanii wengi kweli kweli, alikuwa na wasanii karibia takriban wasanii watano, na yeye pia akiwepo kama msanii wa sita, kwa sababu alikuwa na Country Boy, alikuwa na Anjella, alikuwa na Chidi, alikuwa na Kili, lakini pia Ibra, afu yeye mwenyewe. Kwa walikuwa ni wasanii wengi kweli kweli, lakini this time wamebakia jeshi la mtu mbili hivyo. Wasa kwamba kwani kaka na dada huaga wanananiliu. Wasa kwamba show kale sasa nimependa sana, ongela kwa kitu ambacho ukifanya. Maana angekuwa mtu mwingine angekuwa anafikiria tu ujinga na kuachana au kutukana tu kila siku kujidhalilisha. Ya nini yote hayo? Ya nini sasa, ili uweje kwanza, ili uweje? Lakini ni bora umefanya kitu kizuri, ni bora umemkumbuka bosi wako, ni jambo la heri na jambo zuri kweli kweli. Wanasema kwamba da I say inaonyesha siku hizi huyu ameshaishiwa mbinu, ndio maana anafanya vitu kama hivi.
Siku hizi anatamani apate pa kutokea, lakini Konde Boy ameshamkataa. Unasema kwamba hongera sana, nice. Unasema kwamba huu ndo ungwana sasa, basi mpira kwa kipa. Unasema kwani Rajabu ndo nini? Unasema kwamba hongera sana, njaa imeanza. Eti njaa imeanza kumsumbua, imebidi aanze kumtafuta Konde Boy. Wasema happy birthday Jeshi, good girl. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Wale wengine kina Chidi na Kili wamevunga kama vile hawajui bosi wao alizaliwa siku ya leo. Anyway, acha tuone, kila mtu anapambana na nafasi yake. Wasema kama upo single usiangalie status zangu, utakufa bure na feelings. Okay? Tumeshakuelewa mzee baba, hatuwezi kuangalia hizo status zako, tusije tukafa bure, maana watu wana upwilu. Mapenzi yanauma ila wana upwilu ume kabako. Wasa kwamba yes, wasa kwamba maisha mafupi huwezi kuweka kinyongo siku zote. Hicho ni kitu kizuri sana Anjella, na Mungu akupe umri pia wa kujua mema na mabaya. Wasa kwamba imependeza sana kikweli. Ra ajabu ni nini hapo? Kumbe huwa yupo tu huyu dada. Maskini wa Mungu, hata hajulikani siku hizi anafanya kazi gani. Wasema ewa jamani, hauna cha kusema. Haya baya hana baya na mtu huyu dada. Ndio maana ameamua kumuish heri ya siku ya kuzaliwa aliyekuwa bosi wake, hana baya. Wasema safi sana, usisikilize ya watu, usisikilize ya walimwengu. Yani fanya kile kitu ambacho nakiamini wewe. Kikweli umefanya kitu kizuri na Mungu akubariki Anjella. Anjella amesifiwa kweli kweli kwamba kwa kitendo ambacho amekifanya ni kitu kizuri sana, kitu kizuri mno. Na asisikilize watu, yeye afanye kitu ambacho anaona kwa upande wake ni sahihi. Asitake kutengeneza bifu na chuki kwa mtu ambaye kakuzidi kila kitu, mtu ambaye yani wewe hauingii kwa chochote kwake, alikushika, alishika mkono ukafika hapo ulipo. Kwa hiyo haina haja kutengeneza bifu na huyo mtu. Wewe ni bora tu uwe naye hivyo tu. Huenda one day siku moja akarudisha moyo wake nyuma na akasema kwamba yes, nahitaji kuwa na Anjella tena, mkafanya kazi. Inawezekana kabisa, kabisa, wala haina pingamizi. Unasema kwamba Anjella hana kinyongo au hana kazi, hana pa kwenda siku hizi, ndio maana ameamua kujipendekeza tena kwa huyu mzee baba. Kwamba hana kazi, hana pa kwenda, ndio maana ameamua kujipendekeza. Lakini sio hivyo. Labda yeye anafanya kwa upendo tu jamani, sio hayo ambayo mnafikiria nyie. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment hapo chini step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utokea kama kengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification kila kupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kila siku kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa info zaidi.